Bwana, usiku wa jana tumeweza kushuhudia bonge moja la show kutoka kwake KendrickLamar katika stage ya halftime Super Bowl ya mwaka 2025. Moja katika show ambazo ziliibua gumzo kubwa sana kabla ya kutokea, kutokana na ratiba zake ambazo zilipangwa, ya kwamba watu walikariri ya kwamba ilitakiwa wafanye Lil Wayne kutokana na kwamba pale ni hometown. Show inafanyika nyumbani kabisa, mahali ambapo yeye amezaliwa. Watu wengi walitarajia ya kwamba angefanya Lil Wayne, lakini kutokana na bifu ambalo lipo kati ya KendrickLamar pamoja na Drake, inasemekana ya kwamba kuna namna fulani hivi wameweza kuunganisha bifu hili na kutoka kwa Lil Wayne wameweza kumkabidhi KendrickLamar. So moja katika show ambazo zilikuwa show za kibabe sana kutoka kwake KendrickLamar pale usiku wa jana, aliweza kupiga show moja matatizo kabisa, aligonga moja katika ngoma kubwa kabisa ambayo inajulikana kama DNA katika stage ya Super Bowl halftime show. Watu wengi waliweza kuiconnect ile show na vitu vingi vikubwa ambavyo ameweza kuvifanya KendrickLamar katika stage ya Super Bowl halftime show, wakisema ya kwamba ni show kubwa ambayo ameifanya. By the way, ni show kubwa kwelikweli, lakini pia watu waliweza kuiconnect na mchongo wa Drake. Watu wengi waliweza kumfananisha KendrickLamar na Drake kusema ya kwamba inawezekana ya kwamba labda Lil Wayne ama Drake wangepandishwa kwenye ile stage ya Super Bowl halftime show, wasingeweza kufanya kama the way ambavyo ameweza kufanya KendrickLamar. So moja katika maneno kutoka kwa watu wengi sana wakidai ya kwamba KendrickLamar ameua sana, aliweza kumpandisha moja katika ma DJ wakubwa kabisa ambao anajulikana kama DJ Mustard, moja katika ma DJ ambao wana heshima kubwa sana katika industry ya muziki kutoka pale nchini Marekani. Vitu ambavyo ameweza kuvifanya KendrickLamar ni vikubwa sana katika usiku wa jana. Lakini wakati KendrickLamar alikuwa ana perform ngoma yake ya TV Off, moja katika ngoma ambazo zina vibe kubwa sana, lakini pia zina mwitikio mkubwa sana kutoka kwa mashabiki. Ilionekana bendera ya moja katika mashabiki wakubwa sana ambao walikuwepo upande wa mashabiki kule, wakionyesha bendera ambayo ni ya Palestina, akiashiria ya kwamba analaani kabisa vita ya Gaza. Moja katika vitu ambavyo viliibua gumzo kubwa sana pale, na walinzi waliweza kumtoa yule mchizi, lakini watu wengi waliguswa sana na ule mchongo. Shabiki ambaye alitaka kuhusisha show ya KendrickLamar na vita ya Palestine pamoja na Gaza, moja katika vitu ambavyo vilikuwa vikubwa sana kutoka pale, na hii hapa ndo imemfanya akatolewa na security, kuonekana ya kwamba anaweza akasababisha sintofahamu fulani hivi katika show ya KendrickLamar. Moja katika wasanii wakubwa kabisa kutoka pale nchini Marekani ambao anajulikana kama Chris Brown aliweza kumpongeza KendrickLamar kutokana na show ambayo ameweza kuifanya pale katika stage ya Super Bowl halftime show ya mwaka 2025 jana tu usiku wa jana. Moja katika show ambazo kabla ya kutokea tunajua ya kwamba zilikuwa na mgogoro mkubwa sana, watu wengi walikuwa wakiipa perception nyingi sana, lakini pia kuna ratiba nyingi ambazo zilipangwa na hazikutokea. Chris Brown ameweza kumpa maua yake KendrickLamar akiwa ameweza kumpongeza kupitia Insta story yake pale katika page yake ya Instagram akiposti akisema ya kwamba KendrickLamar ameweza kuua kupitia ile show, lakini pia ameweza kufanya mambo makubwa sana na ameweza kujenga heshima kubwa sana kupitia show yake ya Super Bowl halftime show. Kama tunakumbuka mwaka jana mwanadada Nicki Minaj aliweza kuitupia lawama Roc Nation yote kwa ujumla, akiweza kumtuhumu Jay-Z akiwa ni moja katika watu ambao wanaonekana ya kwamba walikuwa chanzo cha kutolewa Lil Wayne katika show ya Super Bowl halftime show na kuwekwa KendrickLamar. Na hii hapa ni kwa sababu walizingatia bifu ambalo lipo kati ya KendrickLamar pamoja na Drake. Yani inaonekana ya kwamba bifu hili kati ya KendrickLamar pamoja na Drake linaweza kufanya mambo mengi sana, limesababisha migogoro mingi sana na vitu vingi sana kubadilika. Lakini pia walitoa sababu za kwa nini KendrickLamar anastahili show ya Super Bowl halftime, wakiweza kueleza ya kwamba ni moja katika wasanii ambao wapo katika kacha, yani wanaimba ile kacha kabisa ya Marekani. Ni watu ambao wapo katika muonekano halisi, lakini pia wanafanya mambo makubwa sana katika kipindi hiki. Wameona kabisa ni moja katika wasanii ambao wanapendwa na watu wengi, lakini pia wana mwitikio mkubwa sana kwa mashabiki. So hii hapa ndo sababu ya KendrickLamar kuwekwa katika position ya kuperform katika show ya Super Bowl halftime. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Ni kitu gani ambacho umekiona katika show ya KendrickLamar ya Super Bowl halftime show? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JittuhMedia.